Kafilul yatim qaribun minan nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil janna, mwenye kumlea yatima yuko karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika pepo. Kafilul yatim, mwenye kumlea yatima, qaribun minan nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yuko karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil janna. Sasa pana jambo gani kubwa kwa mu'min kuliko hili? Kwa sababu ya kumlea yatima umebashiriwa kwamba utakuwa katika janna, tena karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini sisi Waislamu hatuwajali mayatima na tunao katika mitaa yetu, katika miji yetu, katika nchi zetu? Kwa nini mayatima wamepuuzwa au wanalelewa malezi ya kunyanyaswa? Kwa nini wakati pana kheri kama hizi? Mimi hushangaa wakati mwingine utawakuta baadhi ya Waislamu wanapoteza mali nyingi katika kulea vitu vya ajabu. Anaitwa mlezi au mdau wa vitu vya ajabu. Utamkuta mtaani ni mlezi na mdau wa kilabu cha mpira, atawanunua wachezaji hapo, kuwatafutia nauli, kuwapangishia nyumba. Sikwambii hizo klabu kubwa kubwa, nakwambia hivi vitimu vya mtaani hivi, timu za ndondo. Kuna mtu anaambiwa ni mlezi wa klabu fulani, kununulia jezi, nauli ili wafike uwanjani, vyakula. Mlezi huyo, mdau. Mfanya biashara anatoa hela nyingi katika mambo hayo, hana yatima hata mmoja ambaye anamlea, lakini yeye ni mlezi wa vilabu vya mpira. Na wengine wanalea vilabu vingine, klabu ya wacheza drafti, yeye ni mlezi wake, klabu ya wacheza dhumna, kete zikiisha, sijui game likiharibika lile bao lao watatengeneza. Mdau anapoteza fedha nyingi katika mambo haya ya kipuuzi. Mtu kama huyu mlezi wa vilabu kadha vya michezo vya nini vya laghau, hana mayatima anaowalea kabisa, bali pana watu wanaweza wakawa wamejitolea kuwalea watu waliojiharibu wenyewe. Si kwamba ni jambo baya. Unakuta ni mlezi kwenye soba huko, analea mateja huko, na mijitu iliyovuta bangi ikajiharibu akili. Kuwasaidia sio mbaya, ni kama tiba. Lakini hawa mayatima ambao akili zao ziko safi, watoto wadogo hawana dhambi lolote, wanahitajia, mbona ushughulike na hawa? Ushughulike na wavuta bangi tu, mara wametoroka, mara wamekuibia huko soba. Lakini utakuta vituo hivi vingi vimekaa kimaslahi, ni vituo vinatija kwa wale waliovijenga au ambao wanafanyaje, wanavisimamia. Bali pana wangapi ni walezi wa vikundi vya ngoma? Haya mambo yamepungua sasa hivi tu. Hapa kwetu Moshi kwa tuna vikundi vya ngoma na vikundi vya miziki, na pana watu mpaka leo walikuwa ni walezi wa vikundi hivyo, na wengine nyinyi mnawajua, wakiletwa watu wa ngoma kutoka miji mbalimbali, mpaka wa Kongo nimewahi kuwaona hapa Moshi, masteji show wa Kikongomani, sijui wanawake kutolewa wapi huko kwa ajili ya ngoma za jadi. Zilikuwepo mtaani kwenu hapa, mnajitia mmesahau Vikundi vya ngoma na bendi zingine zilikuwepo za jamaa zetu na zilikuwa zinawadhamini. Natolea mfano hapa, lakini ni zaidi ya hivyo katika miji mingine au katika nchi nyingi. Vikundi vya ngoma, vikundi vya miziki, watu wamejenga vituo hasa vya kukuza vipaji vya kuimba, vipaji vya kucheza. Pana watu wana vituo center na watoto wanaanza kupelekwa wadogo. Na mnawasikia wasanii wanasema mimi nilikuwa kituo fulani, nimelelewa pale na bwana fulani na bibi fulani, ndio amenilea mimi, ametufunza sisi. Majina yanatajwa ya Kiislamu. Wana vituo vya ngoma na miziki, lakini wadau hawa hawa hawalei mayatima. Ukiwaona wamesaidia mayatima ni siku zaidi au Krismasi, baadhi yao wasiochagua, au sikukuu zingine, au katika minasaba mbalimbali, birthday yake ni tarehe yake ya kuzaliwa, au tarehe ya kuzaliwa mtoto wake, au siku aliyokufa mzazi wake, ndio utamuona na vindoo vyake vya mafuta na mikate pale na visukari mfuko mmoja na kigari chake na kamera juu. Kifika pale watapanga vile vitu Na kameramani wao pale anaeleza pale, mimi bwana nimeamua leo kuja na nini, achukuliwa move pale kusaidia misaada ije huku. Kwanza mambo ya ria, hili ni jambo la ibada. Lakini pili, mbona una vituo vingine unavilea daima? Kwa nini hii mpaka tarehe ya kuzaliwa ndio ukumbuke mayatima? Mbona wewe ni mdau huko mpirani unatoa hela siku zote? Kuna wachezaji wewe ndio unawapa mshahara na watu wote wanajua. Umekusanya midudi ya miziki unailisha pale. Jamani, Waislamu wana fedha nyingi sana, lakini wallahi wanazipoteza katika mambo ya hovyo. Fursa hizi watu hawazioni, watu wamezibwa. Na kuna wengine wako misikitini wanaswali, wanasikia mawaidha, sio Waislamu wasiojitambua, lakini wameshindwa kutumia fursa hizi. Jambo la kusikitisha sana.